Wamewaitisha hapa nyinyi waandishi wa habari na wahariri, tukiamini kwamba nyinyi ni viungo wakubwa kabisa kati yetu sisi serikali pamoja na wananchi, ili muwe watu au kundi la kwanza kupata elimu hii ya mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya maegesho katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na msiseme jiji la Dar es Salaam, ukisema jiji la Dar es Salaam maana yake unaongelea Ilala tu. Sasa ni mashahidi na sisi ni mashahidi kwamba katika siku za hivi karibuni baada ya mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki kuanza, kulijitokeza changamoto mbalimbali na hasa za wananchi kulalamika, aidha kubambikiwa tozo ambazo hawakujua kwamba waliegesha wakati gani na wapi. Sasa baada ya changamoto hizo, serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliliona na baadaye akasitisha ukusanyaji wa mapato hayo kwa njia hiyo ya elektroniki. Lakini kumbuke kwamba serikali yetu katika ukusanyaji wa mapato tumejikita zaidi kwenye awamu ya sita hii kuhakikisha kwamba mkusanyaji wa mapato hakutani na pesa moja kwa moja. Yaani tunasisitiza zaidi ukusanyaji wa mapato kwa njia za kielektroniki. Kwa hiyo TARURA hawawezi wakakaa pembeni, halmashauri zetu zote na serikali kuu, mifumo hii tayari ilishaanza na inatumika. Kwa hiyo ni eneo hili la ukusanyaji wa mapato ya maegesho ambayo yanakusanywa kwa mujibu wa sheria na TARURA, tulikuwa bado tunatoa kwa mkusanyaji. Na hii serikali ilifanya tathmini na kuona kwamba kuna mapato mengi yalikuwa yanapotea. Lakini licha ya mapato mengi kupotea, tuko katika dunia ya kidigitali. Hatuwezi kuendelea na mifumo ile ya kizamani ambayo imepitwa na wakati. Tumekuwa pia tukipitia kwenye changamoto mbalimbali za maradhi na magonjwa. Kwa tunajaribu kupunguza contact ya mtu na mtu pengine kupitia kwenye pesa. Ndio maana tumeamua kuja na mfumo huu wa e-TEMIS ambao TARURA wanaenda kuwapa elimu namna utakavyokuwa unafanya kazi. Tunaamini sisi kwamba ili jamii, ili wananchi na nyinyi mkiwa sehemu ya wananchi waweze kupata taarifa na kuelewa kwamba mfumo huo ni nini, kwa sababu mtakumbuka kwamba hata mifumo mingine, hata ule unaotumiwa na TRA wakati unaanza, zilikuwepo changamoto. Kila kitu kinapokuwa kinaanza siku zote lazima changamoto zinakuwepo, lakini changamoto hizi zinaenda zinapatiwa utatuzi polepole kulingana na watumiaji na walaji wanavyokuwa wanakutana nazo. Kwa hiyo ilitokea hiyo, waziri amesimamisha. Hapa katikati kumekuwa na maboresho makubwa sana kupitia wataalamu wetu wa mifumo ambao tunaamini kwamba utakavyokuwa unaenda kuanza, ambao si tumeelezwa kwa mujibu wa TARURA na mipango ya serikali, tarehe 1 Disemba mfumo huu utaanza rasmi. Na kwa sababu makundi haya hasa nyinyi wahariri na waandishi wa habari ndio mnaweza mkatoa elimu vizuri zaidi, na kwa sababu tuliona hata nyinyi wenyewe mlikuwa mnaandika baada ya wananchi kulalamika, tunaamini nyinyi mnaweza mkawa sehemu nzuri zaidi ya kuhabarisha umma.
Kuja kwa mfumo kuna tofauti gani na wale ambao wanakusanya sasa hivi na zile POS? Tofauti ni moja tu, ni kwamba wale vijana watakuwa hawachukui fedha taslim. Ni kwamba wewe mwenyewe utakwenda kulipa fedha hiyo kupitia ule utaratibu ambao tumeeleza kupitia control number, kama ambavyo unaweza kulipia maji, bili ya umeme na huduma nyingine sasa hizi za malipo serikalini ambao ni control number inayotumika. Lakini mfumo huu haujawaondoa wale vijana, hauji kuwaondoa, hauna lengo hilo. Lengo la serikali sio kupunguza ajira, lengo ni kujaribu kuendelea kuongeza ajira. Kwa hivyo bado hawa vijana watakuwepo. Wataalamu hawa wa mfumo walikuwa na uwezo kuja tu na scanning machine, utaratibu wa kuskani au picha kwenye kila eneo la parking, na hawa watu wasiwepo.
Lakini kwa sababu lengo la serikali ni kuendelea kuhakikisha kwamba ajira zinakuwepo, hivyo hawa vijana bado watakuwepo. Nikija kwenye swali la dada Ana hapa Mwasoke, ni kwamba bei, ni kwamba anaona kama zitapunguza mapato. Imeangaliwa kwa namna mbili kama nilivyosema. Liko kundi kubwa sana la ambalo linalotumia masaa mawili mpaka moja, moja mawili, moja mawili. Hili kundi ni kubwa sana ambalo ndio hili tunachaji shilingi 500 na 500 kwa saa. Lakini liko kundi jingine ambalo nalo huwezi kulibeza, ambalo linakaa masaa mengi sana hapa mjini, lakini likitoa huduma kwa jamii. Likitoa huduma kwa jamii. Nimesema kwamba utafiti ambao umeonekana kwa Dar es Salaam, magari mengi yanayoingia mjini ni yanakuja kutoa huduma. Nikianza hapa sasa hivi, ninyi wote waandishi habari mna magari, lakini mnakuja zaidi kutupa huduma, kutuhabarisha. Sasa tukiipegi kwa shilingi 4,500 kwa wewe ambaye unakuja unashinda siku nzima huku mjini, utaiona ile pinchi ukikalculate mara siku 30 au zile siku 25 around ambazo tunaweza na kuzichaji, utaiona ni kwenye mshahara pale ambao unaupata, utaiona ni maumivu. Kwa hiyo serikali iliona hebu hili kundi jingine nalo tusilibeze. Hii asilimia chache ambayo imebakia, tukienda kwa mfumo huu wa kuskani, maana hii mwanzo watu walikuwa wanaondoka na ile pinchi walikuwa haioni. Watu wote tuliona kawaida tu, lakini baada ya kuweka huu utambuzi wa kielektroniki, ukiondoka unalo, ukiondoka unalo tu, deni liko pale pale, ni kama umejificha giza. So serikali iliona kuna kundi litaumia, including ninyi ambao mpo hapo, ambao muda wote mnatumia chombo cha moto kama huduma, hamji mjini na gari kama raksha. Kwa hivyo ikaona basi kundi hili nalo ambalo linakuja na chombo cha gari kwa maana ya huduma, basi nao tuwaangalie, tuwapunguziwe, warudi kufanana na hili kundi jingine ambalo linalipa kati ya shilingi 500 na shilingi 1000, maana wanatumia lile lisali moja na masaa mawili. Hiyo ndio ulikuwa msingi. Lakini pia kuna nizungumze swala la Dodoma. Ili wazo tumelichukua, ni swala tu la maboresho. Kama tumeona nyinyi tumesema ni jicho letu jingine. Ninyi ni muhimili ambao unatusaidia kuona matatizo ambayo yako, kuona vitu ambavyo vipo na mnatushauri. Kwa hiyo ushauri huo tumeuchukua, tutakwenda kuliangalia kwa jicho jingine. Lakini kwa kuanzia sheria zetu zilikuwa zinazungumza hivyo shilingi 300 kwa saa ambazo zipo tayari. Hivyo tuliona tupandishe, maana ilikuwa ni shilingi 500 kwa siku Dodoma. Kwa hiyo ipandishwe hiyo shilingi 1000 kwa siku na shilingi 300 kwa saa. Hiyo ni mwanzo. Kwa yule ambaye atakasema siwezi kulipa kwa siku, akianza kulipa kwa saa atakutana na hiyo shilingi 2700 kwa siku nzima, au achague kulipa shilingi 1000 anapotoka nyumbani. Lakini pia wakati naelezea hili swala la bei, ni kwamba kuna mmoja aliuliza anapotoka nyumbani kwake akiwa amechagua kulipa kwa siku, je, akiamua kutokuja? Hii ni kama unaponunua kifurushi. Kifurushi cha simu ukikinunua kina siku zile labda kifurushi cha siku, kifurushi cha wiki au cha mwezi. Ukikinunua kama umepiga simu au hujapiga simu, basi ile inakuwa imeisha hii. Sawa? Kwa hiyo vivyo hivyo na kwetu utakapokuwa umechagua kwa siku, ukishachagua kwa siku uhitaji kulipa saa hiyo hiyo, utakuwa umepegi control number tu itakuwa imekuja ndani ya siku 14 unaweza kulipa. Kwa hivyo nitoe rai kwamba watu tuwaeleze hivyo, akichagua kwa siku asije akalalamika mbona mimi sijaenda mjini afu hapana. Kwa hiyo kama unaona kwamba hauna uhakika wa kwenda safari kwako, basi usichague yale malipo kwa siku hiyo. Vinginevyo uache ili uje ujibalansie mwenyewe ule muda unaotumia mjini, kama ni masaa mawili au lisali moja au masaa matatu. Hivyo ndivyo mfumo unavyofanya kazi. Lakini pia nikienda kwenye swali la wakati gani tunalipia maegesho, ni kwamba siku za kawaida ni masaa 9, inaanza saa 2 mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo yale ni masaa 9. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa anaendelea kuonekana maeneo hayo, tunaomba sana hao wanakuwa wanafanya udanganyifu, na kinachoendelea hapo sio sawa, sio kile ambacho wakala tumewatuma kwenda kufanya. Kwa hiyo ni masaa 9 siku za kawaida, kwa maana Jumatatu mpaka Jumatano. Lakini kwa siku ya Jumamosi ni kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Iko eneo jingine uwanja wa Taifa siku za hadi saa 9, sorry, hii siku ya Jumamosi hadi saa 9.
Uwanja wa Taifa, zile siku za michezo pale nje huwa napo tunafanya tunakusanya maeneo hayo, lakini sio maeneo mengine tofauti na yale pale. Yako maeneo ambayo yameelekezwa, lakini tunasema maeneo yote ambayo kuna shughuli ya kitaifa inafanyika hatuwezi kwenda kukusanya. Maeneo ya kanisani hatuwezi kukusanya, maeneo ya misikitini hatukusanyi. Hivyo magari ya serikali, magari yanayotoa huduma za ambulance, magari ya kibarozi, hayo hatuyakusanyi, na maeneo mengine kama yale ambayo yametamkwa na sheria. Jumapili hatukusanyi. Siku ya Jumapili hatukusanyi. Siku ya Jumapili iko bea.
Baada ya maboresho kwamba umepaki leo una siku 14 za kulipa. Kwa hata kama ile issue za zamani za change sijui nini, huna kwamba sasa hivi umepaki leo, umepaki kesho, lakini ndani ya siku 14 unatakiwa ulipe. Kwa ni faida mojawapo ambayo sisi tumekupa. Lakini pia unaweza ukapata taarifa zako kama unahitaji. Kwa wale ambao wanataka history maybe au nini, tunaweza tukakupa taarifa zako zote za maegesho, kwamba ulipaki wapi, lini, muda gani. Hizo zote sasa hivi mfumo una. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya faida ambazo zimekuja nao mfumo. Kwa hiyo tunategemea mfumo utakuwa rafiki zaidi kwa watumiaji, na jinsi tutakavyokuwa tunaelewa na kuzoea, nafikiri utakuwa rahisi zaidi. Sasa mategemeo yetu ya baadaye kwamba bado tuko kwenye development. Of course tume launch na tunafanya sehemu, lakini part yetu nyingine ambayo tunategemea kuifanya ni kufanya integration na polisi. Kwa hiyo katika siku zijazo, usipokuwa kwa wale ambao ni defaulters, kama hujalipa, kama polisi wanavyokusanya zile faini za barabarani, watakuwa pia wanakusanya na faini zetu za TARURA. Kwa hiyo polisi akikusimamisha, kama gari yako inadaiwa kama inavyodaiwa sasa hivi unavyoangalia bima sio whatever, itakuwa inaangalia na tozo za TARURA. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo sasa hivi, nafikiri itaisha muda sio mfupi, muda mfupi ujao tutaanza kufanya integration na polisi, then polisi watatake hiyo sehemu nyingine ya kufanya enforcement. Lakini pia tunategemea kuunganisha na mifumo mingine ya kifedha ambayo tuna share information. Kwa badala ya kuomba zile data kwa njia ya flash na nini, tutakuwa tunachukua moja kwa moja kwenye system kwa njia ya teknolojia. Lakini pia tunategemea kwamba kuimarisha usimamizi wa mfumo na kuhakikisha kwamba unaendana na kasi za ukuaji wa teknolojia, kwa sababu tunajua teknolojia inakuwa kwa kasi sana, na sisi tunataka tuende na pace hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu tulionayo ina uwezo wa kufanya hivyo. Fikiri kwa kifupi, kwa mfumo, kwa hii sehemu naamini kabisa kwamba kama mna maswali tulizane, lakini naamini kabisa hii sehemu inatosha kabisa.